Yo, what up? It's me again, Silvaraka Badman, Real Life Shot Singa Singa kutoka katika mtandao wa YouTube. Video namba 3 ni ya Young Killer. Video inaitwa New Girlfriend Story ambayo iliachiwa Mei 1 mwaka 2020 na mpaka sasa ina viewers zaidi ya 228,000 na comment zaidi ya 2300. Na humu Young Killer ametembeza sana sana yake kikubwa juu ya mdundo kwa kuanza kuongea na mwanae kwenye simu au kuongea na mtoto wa kike kwenye simu na kumponda ina noma. Sasa leo Young Killer mchana alikuwa anafanya interview na XXL kupitia Clouds FM na amefunguka vitu vingi kupitia katika kipindi hiko. Na tufahamu kwamba mwaka jana Young Killer alitangaza kuachia album ila akagairi kuachia album, na mwaka huu huenda akaachia album, na amefunguka kuhusiana na album yake na ilikuwaje mpaka ikapelekea yeye kwa kustopisha kuachia album kwa mwaka huu. Young Killer amefunguka kwamba alikuwa achia album yake kwenye siku ya kuzaliwa tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka huu, lakini kwa heshima akaamua kuahirisha na kuipisha albamu ya Harmonize aka Konde Boy ya Afro East ambayo ilizinduliwa Machi 13 mwaka huu. Msodoke ambaye anatamba na dude lake la New Girlfriend Story ameahidi kuachia albamu hiyo mwezi Juni mwaka huu. Msikilize hapa Young Killer alivyofunguka na kuelezea jinsi gani ambavyo anamheshimu Harmonize na mpaka yeye kupelekea kustop kuachia albamu yake na kuipisha albamu ya Afro East kutoka kwa mwanamuziki Konde
Kinafuata.
Kwanza kabisa nilikuwa ni drop album siku ya birthday yangu, lakini kutokana na sababu ambazo zimekuwa sio ziko nje, nilibidi nipishe album ya Harmonize kwa sababu ni album nilisikia ni nzuri, kwa hiyo nikaona nimpe nafasi pia na yeye ndugu yangu aendelee kupromote album yake, kusiwe na uingiliano, ili hata nitakapotoa yangu pia na watu na mimi wapate nafasi ya kunisikiliza.
Boy.
So tegemeeni album. EP sidhani kama nitatoa kwa muda huu.
Haya. Na isingekuwa Harmonize labda ni Mina Ali, ana albamu yake anataka kuachia. Still ungempisha Mina aendelee na promotion ya albamu yake.
Sababu yule ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa sababu ni msanii mwenzangu.
Na Mina angekuwa ni msanii pia.
Msanii mwingine, mimi ningekuwa msanii sasa. Lakini sio Harmonize.
Sasa ndo mpaka ungekuwa sasa, unaona.
Au swali la Dazen liko hivi.
Basi tuchukue mfano wa msanii.
Basi ngoja.
Ukaribu.